Mseto Media tunakuletea taarifa ya hali ya dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi ARV pamoja na upatikanaji wake nchini, na hii ni baada ya taarifa mbalimbali kuvuma na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku nyingine zikidai dawa hizo zimetoweka kabisa nchini Tanzania na nyingine zikidai watumiaji wa dawa hizo pamoja na ndugu zao wanafika panapotolewa dawa hizo na kutaka nyingi ili kwenda kuhifadhi na kutumia kwa muda mrefu, wakiwa na hofu baada ya taarifa kwamba dawa hizo zitapotea nchini Tanzania. Sasa baki na mimi hapa ili nikupe undani na ukweli wa taarifa hii. Lakini nikukumbushe mtazamaji wangu ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe, usubscribe hivi sasa ili usionapitwa na taarifa za ukweli na nzuri kama hizi. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Hakikisha umeibonyeza pia, na kwa kufanya hivyo taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu ama kompyuta yako. Kufuatia taarifa mbalimbali kuvuma na kuvumishwa kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, serikali imeamua kutoa tamko la juu ya hali ya upatikanaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi yaani ARV nchini Tanzania, ambapo serikali kupitia Wizara ya Afya imetoa taarifa kwa umma inayosomeka hivi, na mimi nainukuu kwako. Taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu upatikanaji wa dawa za ARV. Taarifa hii imetolewa Dodoma kule Februari 8, 2025. Wizara ya Afya imebaini uwepo wa taarifa kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vingine vya habari zikieleza uhaba wa dawa za kufubaza makali ya virusi ukimwi ARV na kwamba sasa watumiaji wanalazimika kununua dawa hizo. Taarifa hizi ni za upotoshaji na zimeleta hofu miongoni mwa wananchi na kusababisha baadhi ya wagonjwa kuomba kupewa dawa za muda mrefu kwa ajili ya akiba, jambo ambalo si sahihi na linaweza kuathiri utunzaji na matumizi sahihi ya dawa. Serikali kupitia Wizara ya Afya inapenda kuwahakikishia wananchi kuwa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi haziuzwi na kwamba zipo za kutosha. Watumiaji wa dawa hizi hawana sababu ya kuwa na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dawa hizi. Serikali kupitia wizara inaendelea kuweka mkakati thabiti na stahiki ili kuhakikisha huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Aidha, wizara inatoa rai kwa wananchi kupuuza taarifa hizi na kuendelea kutumia dawa kwa usahihi kama wanavyoelekezwa na wataalamu wa afya ili kuzuia usugu na vimelea vya magonjwa haya dhidi ya dawa. Imetolewa na Roida N. Andusamile, mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Afya. Mtazamaji, hii ndio taarifa sahihi iliyotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na upatikanaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV nchini Tanzania, ambayo nadhani itakuwa imeondoa hofu wale ambao tayari walikuwa wamepata hofu kupitia taarifa ambazo zilikuwa sio sahihi mitandaoni zikisema dawa hizo zimepotea. Sasa ili kuendelea kuondoa hofu, basi sambaza au share taarifa hii hapa kwa ndugu jamaa na marafiki ili ziwafikie watu wengi zaidi, ili wale ambao wanatumia dawa hizo na wale ndugu za wale wanaotumia dawa hizo waweze kuondoa hofu ambayo tayari walikuwa wameshapata baada ya kuambiwa dawa hizo nchini zimepotea ama zimetokomea, yani kwamba hazipo kabisa. Hii ni Mseto Media, mimi naitwa Limu Grand Sani. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ili usionapitwa na taarifa zetu. Tukutane wakati mwingine. Hakikisha umeshare ili ujumbe huu wafikie watu wengi zaidi.
Asikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.